Wakati kocha Mwargentina Miguel Gamondi akiondoka Yanga na kuwasili kwa kocha Sead Ramovic kutoka nchini Afrika Kusini ambaye yeye ni raia wa Ujerumani, miongoni mwa sababu zilitajwa tajwa ingawa si rasmi ni kwamba Yanga inaonekana kupoteza utimamu uwanjani. Wachezaji wake katika mechi hawaonekani kuwa fit kiasi cha kutosha. Lakini la pili, Yanga ilikuwa inafunga mabao machache, lakini lingine lilikuwa linazungumzwa ni kwamba Yanga ikiambatana na ile sababu ya kwanza juu ya utimamu, haikuwa na kasi ile ambayo ilikuwa imeonekana hasa katika msimu uliopita. Lakini ujio wa Ramovic ukaibua tena hofu kwa baadhi ya mashabiki kwamba je, Yanga itaweza kucheza kandanda safi, soka bora lile lililokuwa likionyeshwa na kocha Miguel Gamondi, ambapo Yanga walikuwa wakimiliki zaidi mpira katika mechi nyingi, lakini wakati huo huo hawakuishia tu kumiliki mpira, bali walikuwa wakifunga mabao. Kwa maana nyingine, walikuwa wakicheza sexy football katika baadhi ya mechi na kupata matokeo. Matokeo yake msimu uliopita 2023-24, Yanga ikatetea taji la Ligi Kuu Tanzania Bara kwa mara ya tatu mfululizo, ikiwa ni baada mara mbili mfululizo kutwaliwa na kocha aliyetangulia hapo kabla Nasreddine Nabi. Yanga ikitwaa taji la kombe la shirikisho la benki ya CRDB kwa mara ya tatu mfululizo. Yanga ikafika robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, tena ikatolewa kwa mbinde na Mamelodi Sundowns kwa matuta baada ya suluhu kwa Mkapa bila bila, na kisha marudiano kule kwenye uwanja wa Loftus jijini Pretoria, Afrika Kusini bila bila, penati Yanga wakatolewa. Lakini utolewaji ambao Yanga ilionekana kana kwamba ilishatanguliza mguu kwenda hatua ya nusu fainali kutokana na bao la dakika 58 kuelekea dakika 59 lilionekana kuwekwa wavuni na Stephane Aziz Ki akipiga shuti lilogonga besela na kuonekana limepita mstari wa goli, lakini mwamuzi Dahane Beida na wasaidizi wake katika chumba cha VAR hawakulitambua bao hilo, ndipo ikaisha kwa suluhu na Yanga kutolewa kwa penalti 3-2. Kwa lugha nyingine, chini ya Gamondi msimu uliopita 23-24, Yanga ilikuwa na maeneo mengi mazuri chanya, ufanisi mzuri katika michuano yote walioshiriki, kwa sababu hata hiyo ligi ya mabingwa walitolewa katika mazingira tata kama nilivyotoka kueleza. Lakini baada ya kutoka kwa Sead Ramovic katika muda mfupi aliokuwamo ndani ya Yanga kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, ameiongoza katika mechi nne. Ndio, kwenye mechi hizo nne ambazo Sead Ramovic ameiongoza Yanga ni pamoja na mechi walioshinda 2-2 dhidi ya Namungo 2-2. Mechi hii walicheza ugenini, ndugu mtazamaji wa MBWADUKE Stats Sport Next Level. Lakini pia Yanga wakashinda mabao 3-2 dhidi ya Mashujaa ya Kigoma. Hii ilikuwa ni Namungo. Yes, hii ilikuwa ni Mashujaa. Halafu wakashinda 4-0 dhidi ya Tanzania Prisons. Na mechi ya mwisho hivi juzi wameshinda tena 4-0 dhidi ya Dodoma Jiji, mechi ya ugenini kule kwenye uwanja wa Jamhuri mjini Dodoma. Sasa ukiangalia performance ya Yanga, ufanisi wa Yanga katika mechi hizi nne ambazo Ramovic amekuwa ndiye kocha mkuu, tayari Yanga utaona hapa imeruhusu mabao mawili, imefunga mabao 2, 5, 9, mabao 13-2 ndani ya mechi nne. Na sasa Yanga iko katika nafasi ya pili kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, vinara wakiwa ni watani zao wa jadi Simba ambao wao wana pointi 37. Wote nao wamecheza mechi 14 kama Yanga mpaka sasa, lakini kwenye mabao Simba wamefunga mabao 30, wameruhusu mabao 5. Kwa hiyo goal difference, tofauti ya mabao ya kufunga na kuruhusu ni mabao 25. Simba wapo kileleni. Lakini Yanga wako nafasi ya pili baada ya Simba, wako nafasi ya pili. Nao wamecheza mechi 14, lakini Yanga hivi sasa wana pointi 36. Mabao Yanga imefunga mabao 27, imeruhusu mabao 6. Kwa hiyo tofauti ya mabao ya kufunga na kuruhusu, goal difference ya Yanga ni mabao 21. Matokeo yake Yanga na Simba tayari mapema kabisa katika raundi ya 14 zingali zikibanana pale juu. Wanaofuatia ni Azam na Singida Black Stars ambazo zenyewe zimecheza mchezo mmoja zaidi. Zimekamilisha mechi 15 za mzunguko wa kwanza, zikifuatia zikiwa zote zina pointi 33 33. Azam ya tatu kwa sababu ya tofauti ya mabao GD yenyewe ina mabao 15, ilhali Singida Black Stars wao wana mabao 12, wamefunga mabao 22, wameruhusu 10. Sasa gumzo ama tuseme kile ambacho kimewapa matumaini makubwa mashabiki wa Yanga ni juu ya namna alivyoanza kocha Ramovic ndani ya Yanga. Tofauti na hofu waliokuwa nayo baadhi ya mashabiki wa klabu hiyo, Pia wafuatiliaji wengine wa mpira wa miguu wakikumbuka juu ya kile kilichofanywa na Gamondi katika kipindi chake cha kuitumikia Yanga kuanzia msimu uliopita 23-24, ni kwamba Ramovic amethibitisha katika walau mechi 4 kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara kwamba ni mshindani haswa. Katika kipindi kifupi tayari ameibadilisha Yanga katika baadhi ya maeneo. Sio tu kwamba sasa inafunga mabao mengi, kwa sababu kufunga mabao 13 katika mechi 4, maana yake hivi sasa Yanga takriban mabao yake yaliyofunga katika msimu huu tangu Ligi Kuu Tanzania Bara ianze mechi ya kwanza msimu wa 2024-25 ni around 50% ya mabao yote Yanga wameyafunga katika mechi 4 chini ya Ramovic. Ni kwa sababu gani? Wamefunga mabao 13 kama tulivyotoka kuona, lakini Yanga mpaka sasa na mabao 27. Ukizidisha kwa 100 hapa ndipo unaona ni around 50% ya mabao yote Yanga wamefunga katika mechi 4 zilizopita. Hiki ni kiwango cha juu cha mabao katika muda mfupi, na hicho ndicho ambacho kinawapa matumaini wale wanaofuatilia kwa karibu kwamba kama ataendeleza na kiwango hiki alichoanza nacho cha ushindi wa mabao 13 katika mechi 4 akishinda zote, maana yake ni kwamba ukiangalia kitu kinaitwa MPG, minutes per goal, yani dakika ngapi zimetumika na Yanga katika kufunga bao moja kwa wastani katika mechi 4 chini ya Ramovic. Hapo utafanyaje? Utaangalia katika mechi 4 tunazungumzia dakika 360, kwa sababu mechi moja ni dakika 90. 90 mara 4 kwa mechi hizo walizocheza tunazungumzia dakika 360. Sasa kujua MPG, minutes per goal, yani bao kwa dakika walizotumia Yanga kufunga bao, tutachukua dakika 360 walizocheza chini ya Ramovic, halafu tutagawanya kwa idadi ya mabao waliofunga ambao ni 13. Kama umegawanya vizuri hesabu zako, ndugu mtazamaji wa MBWADUKE Stats Sport Next Level, utagundua ni dakika 27 na sekunde 51. Huu ndio wastani wa dakika ambazo Yanga wametumia katika mechi 4 kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara chini ya Ramovic kufunga bao moja. Ni kiwango cha juu mno, kwa sababu hata vinara Simba chini ya kocha Fadlu Davids mpaka sasa mechi 14, maana yake wamecheza chini ya Fadlu Davids dakika 1260. Katika hizi Simba imefunga mabao 30. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba Simba inafunga bao kwa wastani kila baada ya dakika 42, na ndio vinara kwa mabao katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara mpaka sasa. Yanga chini ya Ramovic kwa mechi 4 hizi kufunga bao kila baada ya dakika 27 na sekunde 51, maana yake wakiendeleza kiwango hiki kufikia mwishoni mwa msimu, matarajio ni kwamba wanaweza kafikisha mabao 78. Ni kwa sababu gani? Ni kwamba unachukua mechi zilizosalia. Yanga mpaka sasa wamecheza mechi 14, bado mechi 16 ili kutimiza idadi ya mechi 30 za Ligi Kuu Tanzania Bara. Sote tunafahamu vizuri. Sasa katika mechi 16 zilizobaki ukizidisha mara 90 utaona hapa zimebaki dakika 1440 ndo zilizobaki. Sasa ikiwa wastani ni kufunga bao moja kila baada ya dakika 27 na sekunde 51, maana yake hapa Yanga ukigawanya vizuri utagundua ni around mabao 51 wanao uwezo wa kuyaongeza katika mechi 16. Muhimu endapo tu wataendeleza kile kiwango cha upachikaji mabao walichokionyesha katika mechi 4 zilizopita, kwa maana dhidi ya Namungo, dhidi ya Mashujaa, dhidi ya Tanzania Prisons na pia dhidi ya Dodoma Jiji. Na sasa kwa sababu wana mabao 27, ukichukua 27 walionayo kibindoni mpaka sasa ukajumlisha hayo 51, assumptions Yanga wanatimiza mabao 78. Ikitokea hivi, maana yake kwa wastani sasa mechi zikikamilika mechi 30, dakika zote huwa ni 2700. 2700 ukigawanya kwa 78, mabao ya kufikirika endapo kweli wataendeleza kiwango hiki, maana yake Yanga itakuwa kwa wastani utachukua dakika 2700 baada ya ligi kukamilika mechi 30, gawanya kwa 78 hayo mabao kwa wastani average, unachukua hii 2700 ni dakika 34 watakuwa wanatumia kufunga bao kwa wastani. Hiki wakifanya hivi itakuwa ni kiwango cha juu. Nadhani nimeeleka vizuri ndugu mtazamaji wa MBWADUKE Stats Sport Next Level. Lakini haya yote ni mafikirio, ni assumptions, kwa sababu hatuna hakika hizo mechi 16 zilizobaki Yanga wataendeleza kiwango cha upachikaji mabao walichokionyesha katika mechi 4. Inawezekana wakafunga pungufu, inawezekana wakafunga zaidi. Ewe mtazamaji wa MBWADUKE Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una comment, una like na kushare. Lakini pia usisahau kutuunga mkono katika jukwaa letu la TikTok tukifahamika kama Mbwaduke Stats. Kumbuka sisi tunapewa nguvu kubwa Na shule ya msingi na awali ya Sheikh Hatihisa Islamic Seminary iliyopo Magomeni Mapipa jijini Dar es Salaam. Ni shule iliyopo kwenye makutano ya barabara za Kawawa na Morogoro. Ni shule ambayo mchepuo wake ni wa Kiingereza. Wanafunzi wake kila mwaka hufaulu wote, tena kwa kiwango cha juu katika mitihani ya taifa ya darasa la saba. Ukitaka uhakika wa mwanao kupata elimu bora na malezi ya uhakika, basi sehemu mojawapo sahihi ya kumpeleka ni katika shule hii ya Sheikh Hatihisa Islamic Seminary. Ada zao ni nafuu na tena hulipwa kwa awamu. Wasiliana nao kupitia nambari za simu unazoziona hapo ili kumwezesha mwanao kupata fursa hiyo ya kupata elimu bora na malezi ya uhakika. Mwasilishaji wako ni mimi Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.